Viongozi wa chama cha kijamii CCK kimeipongeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kusimamia na kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uchaguzi mdogo wa marudio katika kata ya Mwaniko wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Mwenyekiti wa taifa wa chama cha kijamii CCK Daudi Mwaijojile amesema pamoja na kushindwa uchaguzi huo laini, mazingira ya kampeni, usalama na vifaa vya kupigia kura viliwasili kwa wakati, pia uhuru na haki vimeonekana.
Tume ya Tanzania ni nzuri, hatuwezi kusema ni mbaya, kwa sababu bunge liliopo na mabunge huko nyuma mengi yalikwisha kupita, yamechaguliwa, wamepatikana wale mawaziri wa bunge pune bungeni kupitia tume hizi hizi zilizopo sasa hivi, ila kunahitaji maboresho, kwa maana kwamba katika tume iwe ni tume ambayo ina combine watu mbalimbali kutoka makada mbalimbali wa vyama na wataalamu pia kama vile wanasheria na kutoka makundi mbalimbali ya kina ya wanawake, makundi ya walemavu, makundi ya wakulima, makundi ya wavuvi, makundi ya wazee, wawemo pia katika hiyo tume wachache wachache kwa ajili ya kuiboresha iwe tume huru na tume ambayo inajitambua. Kwa nini tunasema tume isichaguliwe na mtu? Kwa sababu kahistoria kanaonekana hapo nyuma kidogo, uchaguzi uliopita ilionekana kwamba watu wanatishwa kwamba ukimpa labda mwa chama fulani tutakufukuza kazi. Kwa hiyo yule watu anaona nisipoteze mkate wa watoto, nimpitishe fulani hata kama hakuqualify viwango vyake. Kwa hiyo tunasema tume kama alivyosema rais wetu, tunampenda mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hana kwa kweli lolote mama, ameruhusu kwamba kama ni mchakato ya tume, michakato ya katiba itaendelea tu, lakini kila kitu hakiendi kama umeme, ni taratibu. Kuna mipangilio ya serikali, hivyo vitu vinaendeshwa kwa pesa, lazima serikali ijipange, na pia rais ndio the final say, yeye ndio msemaji. Sasa apangilie na jopo lake ambalo anaongoza serikali kutongoza si wananchi kwamba labda itaanza lini na wakati gani. Na kama ni katiba hivyo amejakataa, amekubali katiba, mchakato wa katiba, lakini haiwezi kubadilishwa kwa mwaka mmoja au miaka na inahitaji muda mrefu, hata miaka 3 na kuendelea, ila kurekebisha maeneo korofi ambayo pengine yanazungumziwa na wanasiasa, viongozi wetu wa kisiasa, maeneo mbalimbali tunazungumzia, inatakiwa hayo yarekebishwe. Kama tume irekebishwe, mikutano ya hadhara alisharuhusu, kanuni za kuendesha mikutano hiyo pia zishatengenezwa, naona. Kwa hivyo vitu kama hivyo tunamshukuru sana rais kwa kuwa na moyo wa ubobevu katika uongozi wake na uvumilivu. Maka nasikia maneno mengine, wengine na mbeza, wengine wanasema vibaya, wengine wanafanya hivi, lakini nasema tuna rais kabisa ambaye sio wa kawaida, mtu shupavu kwa wanawake marais Afrika. Rais wetu Mama Samia, Dr. Samia namba 1 kabisa kwa Afrika, rais anayetenda vizuri na anafanya vizuri katika nchi za Kiafrika. Basi tuna cha kujivunia kwa rais wetu Mama Samia.
Katika kata hiyo ambayo mgombea wa CCM ametangazwa kuwa mshindi, Mwaijojile amesema chama chake kimejipanga kuhakikisha uchaguzi ujao watachukua viti vyote.
Hakika chama chetu cha kijamii, slogan yetu tunasema kwamba mabadiliko ni sasa, mabadiliko ni sisi. Tunachukua dola na ulipo tupo. Lengo letu kubwa, we are trained to win. Sisi hatujajifunza kushindwa, ni watu wa kushinda tu. Na lengo letu kubwa, kila chama kilichosajiliwa katika usajili kamili, ni lengo lake kubwa ni kushika dola. Tunasema hakika wakati ni huu, tunapoomba Mwenyezi Mungu ujibu maombi, na uhakika kabisa kwamba Mungu anaenda kufanya kitu, kwa kuwa watu wameumbwa na mioyo na mioyo inayosikika, na Watanzania ni wasikivu. Tumeomba na tuna uhakika watafanya. Watafanya kwa maana kwamba wanahitaji mabadiliko, na chama kinachoweza kuleta mabadiliko, na wananchi wengi walikuwa naomba sana, Mungu tukumbuke Tanzania, tupate watu waadilifu, waaminifu, watendaji. Ndio sisi hapa CCK ambao kabisa tuko tayari kubeba bendera hii ya ushindi na mabadiliko katika kipindi hiki cha tunasema tabia ya nchi, tunasema tabia sasa ya mabadiliko ya kiuchumi Afrika na kiulimwengu, na hasa Tanzania. Tuna uhakika wananchi mkitupa kwa uhakika jimbo la Mbarali pia tuna uhakika mgombea wetu Xavier Mwataga atakuwa mwakilishi mzuri bungeni kwa ajili ya kutetea wananchi katika hilo jimbo la Mbarali, na vivyo tuna mgombea pia Abdul Eid wa pale kata ya Nara.
Pale Dodoma pia ni kijana mahiri kabisa, msomi, wote wasomi hao watu wamesoma. Atakumwakilishi vizuri tena, yuko karibu kabisa na hapo hapo bungeni Dodoma. Atatendea haki na kata ya Nala kwa ajili ya mabadiliko makubwa kimaendeleo, kielimu, kiafya na kimazingira, kuona hakika Tanzania tunapiga hatua na sio uchumi wa kwenye maandishi tu kwenye maofisi, uchumi ambao wa kuona wananchi wanamiliki fedha to control, wana control kabisa fedha zao za uchumi ambao Mwenyezi Mungu ametubarikia Tanzania. Tuna vitu vingi kabisa vya kuona sisi uchumi wetu na flow, tuna madini, tuna maziwa, tuna mbuga za wanyama, tuna ardhi ya kutosha, hatuna haja ya kuitwa nchi masikini, hapana. Tuna fight kabisa na hizo spirit na umasikini. Tunasema Watanzania, we are rich, we are not poor. Sisi ni watu tumebarikiwa kabisa. Lakini umasikini utabaki mkikosea tu kuchagua watu ambao sio. Chagua watu sahihi kutoka chama cha kijamii CCK Tanzania, humu Tanzania. Mtaona mabadiliko makubwa kuanzia sasa. Na sisi ndio wenyewe, wengine waache pembeni tu. Shughuli zina watu wake, ndio sisi chama cha kijamii CCK. Tupeni kura, ndio kila mara. Kuanzia sasa mpaka uchaguzi unaokuja serikali za mtaa, mpaka uchaguzi mkuu 2025, kura zenu zote peleka kwetu sisi CCK, alafu mtaona majukumu na jinsi tutakavyo flow kutekeleza majukumu ya kuleta mabadiliko katika maeneo mbalimbali kama nilivyotaja katika afya. Afya ndio mtaji, bila afya wananchi hawezi kufanya kazi. Vile vile katika ujasiriamali, kuwatengea maeneo mazuri wananchi, na vile vile katika elimu, sio elimu bora elimu au kujenga majengo yawe na walimu, yawe na zile bidhaa za kufundishia, walimu wakae maeneo mazuri, wapate mishahara mizuri. Chama cha CCK tumejipembua, tumejiweka sawa, na tunajua haihitajiki tukakope mikopo huko nje kuendeleza nchi hii, kwa sababu tuna kila rasilimali ya kufanya tukaendesha nchi yetu sisi wenyewe wa Tanzania. Hatukatai wafadhili, hatukatai uwekezaji, lakini tunasema mtaji mkubwa tunao sisi wenyewe. Kazi yetu sisi ni kutrain na kuandaa wataalamu kwa ajili ya kumonitor, kucontrol uchumi wa Tanzania ili kila mwananchi apate share, apate hiyo keki ya taifa, ashiriki, afurahie nchi yao.
Mgombea nafasi ya udiwani kata ya Mwaniko kupitia chama cha kijamii CCK Holela Abdul Mabula amesema wananchi wamefurahishwa na ilani ya chama chao.
Awamu inayokuja nawaambia kwamba tuendelee kuimarisha chama chetu na kutangaza sera zetu, watu waendelee kuelewa elimu ndio njia bora, na kwa kupitia elimu pia wajitokeze tena pia kusomesha watoto wetu. Nimeona hiyo kuna changamoto za mimba za utotoni. Kwa kweli hilo nalo naomba kwa kupitia hii hali, elimu bora inapatikana kupitia uelimishwaji. Hakuna njia yoyote ya kuforce isipokuwa ni.
Kuhusu kuruhusiwa mikutano ya hadhara, Holela amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kwa hiyo ninamshukuru sana na ninampongeza na tunamwombea afya njema, aendelee kuimarika ili yale maono anayoyakusudia ile Tanzania, kesho yetu sisi wa Tanzania iko katika mikono yake kwa kupitia watendaji wake. Na sisi vyama chagizi, ni kazi yetu kushepu serikali, kufanya chagizo ili serikali iweze kufanya kwa ufanisi. Na ili naomba nilisisitize, challenge sio kosa, ni namna gani unavyoichallenge serikali. Na upinzani, ukisoma katika mambo ya social classification, upinzani huwa upo kwa sababu zile negative, yani hasi na chanya, zile negative na positive, zile asilimia kubwa ndio upinzani. Ile asilimia ile 80 ndio majority. Kwa hiyo ukiwachukua wale watu 80 ukichanganya na hii hasi na chanya tunapata 100%. Kwa hiyo upinzani uliumbwa tokea enzi na enzi. Kwa hiyo wasichukie wakaona kwamba ni nini, haiwezekani, lazima tuwe na mbadala. Kwa hiyo unaposema mwanamke unazungumzia ni kitu kingine, unaposema mwanaume ni kitu kingine. Hivi vitu viwili vikikusanyika ndio tunajenga jamii. Na sisi chama cha kijamii tunaamini ili tuwe na maendeleo lazima tuwe na mchagizo. Na hili aliwahi kusema Karl Marx katika Dialectical Materialism, anasema there is no development without conflict. Nitumie kwa lugha yangu ya Kiswahili fasaha kwamba hakuna sehemu yoyote yenye maendeleo isiyokuwa na michagizo. Kwa hiyo watu wasije wakaona balaa, na imefika mahala hata mama aliposema kwamba anakwenda kujiunga kwenye kongamano ile siku ya wanawake duniani, akaenda upande wa chama fulani cha Chadema, watu walishangaa wakaona huyu mama amekwaje? Hapana, wote ni yeye kisha kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano Watanzania maana yake sisi ni wamoja, iwe Wazanzibari, iwe Watanganyika, iwe Watanzania, sisi wote ni wamoja.
Na hii ni News Update Media.